Kipenga cha mwisho. Usishangae kipenga cha mwisho mnakuta askofu wenu, paroko wenu anaambiwa lala chini, fimbo 20. Na nyewe ndio mnasubiri mnasema, ha, anachapwa. Anachapwa viboko huyu. Lakini wewe unakuwa kwenye foleni na wewe hujui kesi yako itakuwaje. Mwenyezi Mungu ndiye anajua, kwa sababu pamoja na neema zote na baraka zote tunazozipokea kupitia Yesu Kristo na fursa zote za kusali, fursa zote za kukesha na kufunga na kufurahi na kutangaza kwa ulimwengu kwamba tunamjua Yesu Kristo na mama yake, tunajivunia, tunaimba, tunatembea mitaani. Alafu inapokuja kwenye maisha halisi ni wapagani namba moja. Kama mpagani ana kinyongo na mwenzake, sisi vile vile. Ana ugomvi na mwenzake, sisi vile vile. Ana kisasi, ana chuki isiyoisha, hakuna upatanisho. Hata Waisraeli na Wapalestini jana wamekutana na naona kuna maendeleo mazuri, watapatana. Ila ni wajinga tu, wameuana kwanza afu ndio wanataka kupatana sasa. Swala ni nini? Kulikuwa ni upagani tu. Wameua watu sasa ndio anasema tunashukuru, wala wasemi tunashukuru Mungu, tunashukuru dini limefikiwa. Baada ya kuua watu na kuharibu vitu vingi. Lakini unakuta sasa huyu mbatizwa Mkristo amefika mahali hivyo hivyo, ameshikilia kipagani, misimamo ya kipagani.